Miaka 13 ya moto uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba tuketi. Muda wetu umeenda, lakini kusalimu katika jina la Bwana Yesu.
Our time is gone, but can I greet you in the name of Jesus?
Nisaidie kumsalimia jirani yako kwa kumshika mkono.
Please greet your neighbor by shaking hand with him or her.
Alafu mwambie mkono wa mchungaji.
Then tell that is the hand of the pastor.
Tumebakiwa na dakika 35 kwa ibada hii kwisha.
We have only remained with 35 minutes for the service to be finished.
Ninashukuru kwa sababu atakayetuhudumia ni mwalimu
Thank you because our minister today is the teacher
na yeye anajua kutumia muda.
and he knows how to conserve time.
Basi ni heshima yangu nimkaribishe Mwalimu Laizer ili aendelee na kipindi.
It's my honor to welcome Mwalimu Laizer.
Father, in the name of Jesus, glorify your name. Thank you because of this opportunity that you have given me, that I can stand before your precious people. Now I am ready once again to be used by you, that can talk with these people. Thank you, my Lord, and I welcome the Holy Spirit to come and intervene in every situation. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I thank God that I have got this opportunity once again.
Ninamshukuru Mungu tena kwa kunipa fursa hii.
And I thank the pastor too for giving me this opportunity.
Namshukuru pia mchungaji kwa kunipa fursa hii.
He said the one who is to stand is the teacher.
Amesema anayeongea hapa ni mwalimu.
It is true that I am a teacher.
Ni kweli kwamba yeye ni mwalimu.
And therefore, if I cannot prove by action that I am a teacher,
Na hivyo kama siwezi kuthibitisha kwa vitendo kwamba ni mwalimu,
that I am to use the time remained, then I have proved that I am not a teacher.
kwamba nitumie muda vizuri huu uliobaki, nitakuwa nimeshindwa kuthibitisha kwamba mimi ni mwalimu.
Therefore, to prove that I am a teacher, I have to use even less than the remaining minutes.
Kwa maana hiyo, kwa kuthibitisha natakiwa nitumie hata saa chache kabla ya hizo 35.
Yeah. Let's come to today's message.
Now tuendelee katika somo letu la leo.
The today's message says,
Ujumbe wetu wa leo unasema,
who is the Holy Spirit in us?
Roho Mtakatifu ni nani ndani yetu?
Who is the Holy Spirit in our life?
Roho Mtakatifu ni nani katika maisha yetu?
I know you are very aware of the Holy Spirit.
Nafahamu kwamba wote tunaelewa kuhusu Roho Mtakatifu.
And even last week, last Sunday,
Hata katika Jumapili iliyopita
the teachings or the lesson was about the Holy Spirit too.
mafundisho yalikuwa pia ni kwa habari ya Roho Mtakatifu.
But today, we need to look on who is the Holy Spirit in our life.
Lakini leo tutaenda kuangalia Roho Mtakatifu ni nani katika maisha yetu.
The Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
as I said before,
kama nilivyosema mwanzo,
is not a very new word.
sio jambo jipya au neno jipya.
You might have already heard for several times.
Inaweza kawa umelisikia mara nyingi,
But today, I'm going to introduce it to you once again.
lakini leo ninakwenda kulitambulisha tena kwenu.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
is God Himself
ni Mungu mwenyewe katika utatu mkamilifu.
in His Trinity. That the Holy Spirit is God Himself in His Trinity.
Kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe katika utatu mkamilifu.
When we read the book of Acts,
Tunaposoma katika kitabu cha Matendo
chapter 1, verse 8,
Sura ya kwanza mstari wa 8.
Chapter 1, verse 8.
Sura ya kwanza mstari wa 8.
It is written,
Imeandikwa,
"But you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be witness to me in Jerusalem and all Judea and Samaria and to the end of the earth."
lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
That is the Holy Spirit.
Huyo ndiye Roho Mtakatifu,
That you will receive power when that Holy Spirit comes upon you.
kwamba utapokea nguvu Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako.
But before I go furthermore,
Lakini kabla sijaenda mbali zaidi,
we need to know that what differentiates a saved person from the unsaved one,
tunatakiwa kujua utofauti kati ya yule aliyeokolewa na yule ambaye hajaokolewa.
what makes the two people different,
Kitu gani kinawafanya watu hawa wawili kuwa tofauti?
is the presence and the working of the Holy Spirit in him or her.
Ni uwepo na kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu husika.
Is how the working Spirit, is how the Holy Spirit is working with him or her.
Ni namna Roho Mtakatifu anavyotenda kazi ndani ya huyo mtu.
That's where you can differentiate a saved person from a non-saved one.
Hapo ndipo utaweza kutofautisha kwa yule aliyeokoka na yule ambaye hajaokoka.
But also, how can we differentiate a Pentecostal church from non-Pentecostal church?
Lakini pia tunawezaje kutenganisha au kutofautisha kanisa la kiroho na kanisa ambalo sio la kiroho?
Is how the presence of the Holy Spirit is working in that particular church.
Ni jinsi ambavyo kazi ya Roho Mtakatifu inatenda ndani ya kanisa hilo.
That's where you can say this is the Pentecostal church and this is not the Pentecostal church.
Hapo ndipo unaweza kutofautisha kwamba hili ni kanisa la Kipentekoste na hili sio la Kipentekoste.
The way the Holy Spirit is working in you,
Namna vile ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako,
the way you are performing as according to the instructions of the Holy Spirit,
namna ambavyo unatenda kulingana na maagizo ya Roho Mtakatifu,
is how then we can say you are a saved person and this is not a saved one.
ndivyo hapo tutasema sasa wewe ndiye uliyeokoka na yule hajaokoka.
If at all there is no difference
Na kama hakuna utofauti wowote
that between the working of the Holy Spirit in two people,
kwamba kwa zile kazi za Roho Mtakatifu ndani ya hao watu wawili,
then we cannot say this is the Pentecostal person.
hatuwezi tukasema kwamba huyu ni Mpentekoste.
You only become a Pentecostal person because of the reference of what happened in the Pentecostal day.
Unatambulika kwamba wewe ni Mpentekoste kwa sababu ya kile ambacho kilitendeka katika ile siku ya Pentekoste.
Therefore, you need to make sure that you have the Holy Spirit and the Holy Spirit is working in you daily.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa na uhakika kwamba unaye Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anatenda kazi yake kila siku.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu kufanya
and what is not to do.
na kipi sio cha kufanya.
That's the work of the Holy Spirit.
Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit in our life
Roho Mtakatifu katika maisha yetu
is to remind us what we are supposed to do
ni kutukumbusha kitu gani tunatakiwa kufanya
and what we are not supposed to do.
na kitu gani hatutakiwi kufanya.
The Holy Spirit acts as a bell in our life.
Roho Mtakatifu anakuwa kama kengele katika maisha yetu.
It tells us that this is to be done
Anatuambia hiki ni cha kufanya na hiki sio cha kufanya.
and this is not to be done. If you reach the point that you do something against God
Na kama ikifika hatua kwamba unafanya kitu kinyume na Mungu
and you don't feel any kind of conviction in your life,
na hausikii hatia yoyote katika maisha yako,
then you need to know that you are no longer with the Holy Spirit.
hapo unatakiwa utambue kwamba hauna Roho Mtakatifu.
If you reach the point that you miss the church fellowship
Kama utafikia hatua kwamba hauhudhurii makusanyiko kanisani
and you don't feel any kind of conviction,
na hauoni hatia yoyote,
then you need to know that The Holy Spirit is no longer in your life.
Unatakiwa utambue kwamba Roho Mtakatifu hayupo katika maisha yako.
Because the Holy Spirit is there to remind you what you are supposed to do.
Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pale kukumbusha nini unatakiwa kufanya.
He is there to remind you what you are not supposed to do.
Yuko pale kukukumbusha nini hutakiwi kufanya.
He tells you that is the fellowship time.
Anakwambia huu ni muda wa kanisani.
He tells you that you need to go to the church right now.
Anakwambia unatakiwa kwenda kanisani sasa hivi.
He tells you that this is the fellowship time.
Anakwambia huu ni muda wa kukutana kanisani.
And therefore, if you don't have that kind of the bell,
Na kama hauna kengele hiyo,
then you need to know that you need to get the Holy Spirit.
kwamba unatakiwa kujua unamhitaji Roho Mtakatifu.
We have the Holy Spirit not by experience.
Tunaye Roho Mtakatifu sio kwa uzoefu.
We have the Holy Spirit not by experience.
Sio kwa uzoefu.
And we need to have the Holy Spirit not by experience.
Tunatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu lakini sio kwa uzoefu.
We need to have the Holy Spirit daily.
Tunatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu kila mara.
To be filled by the Holy Spirit daily.
Kuwa na Roho Mtakatifu kila wakati.
To be filled by the Holy Spirit yesterday
Kujazwa na Roho Mtakatifu jana
is not a guarantee that you are being filled by the Holy Spirit today.
sio kwamba ndio utajazwa na Roho Mtakatifu leo.
You might have already filled by the Holy Spirit 2 days, 2 months ago.
Inaweza ikawa umeshajazwa na Roho Mtakatifu miezi miwili iliyopita.
But you need to make the continuation of being filled by that Holy Spirit always.
Lakini unatakiwa uwe na mwendelezo wa Roho Mtakatifu kila mara.
That is to be filled by the Holy Spirit again and again and again and again.
Uwe umejazwa Roho Mtakatifu tena na tena na tena na tena.
That you are being refilled and refilled and refilled and refilled.
Unakuwa umejazwa, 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 umejazwa.
Because that is not a qualification like a degree.
Kwamba hiyo sio uwezo kama kuwa na degree.
That when you get a degree,
Kwamba unapokuwa umepata degree
then you get a certificate.
unapata kile cheti.
Now that certificate you can walk anywhere.
Unaweza ukatembea na hicho cheti mahali popote.
It doesn't matter how far you have forgotten what you have studied about that degree.
Haijalishi hata kama ulishasahau ulisoma nini kuhusiana na hiyo degree yako.
It doesn't matter.
Haijalishi.
What matters from that point is that certificate.
Inachojalisha ni hicho cheti ulichonacho.
That is different from the Holy Spirit.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
We were filled by the Holy Spirit by those times,
Tulijazwa na Roho Mtakatifu wakati ule,
and we are to be filled by the Holy Spirit today.
na tunatakiwa tujazwe tena na Roho Mtakatifu leo, na kujazwa tena na tena na tena.
And be filled once again, and once again, and once again. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the condition for the Holy Spirit.
Hiyo ndio hali ya Roho Mtakatifu.
We are here, we have got the Holy Spirit not because we have filled it by the Holy Spirit yesterday.
Tuko hapa kwa sababu tunakumbuka tulijazwa na Roho Mtakatifu jana.
It is not we have got the Holy Spirit not because we are filled by the Holy Spirit yesterday.
Sio kwa sababu tunapata Roho Mtakatifu kwa sababu tulijazwa naye jana,
But we have got the Holy Spirit because we are filled by it today.
lakini tunampata Roho Mtakatifu kwa sababu ametujaza tena leo.
We are being filled by the Holy Spirit today.
Tumejazwa na Roho Mtakatifu leo.
This is to say, you need to be filled by the Holy Spirit always.
Hii ni kwa kusema unatakiwa ujazwe na Roho Mtakatifu kila wakati.
You need to be filled by the Holy Spirit always.
Unatakiwa ujazwe na Roho Mtakatifu kila wakati.
Not because you were filled by the Holy Spirit 2 months ago,
Sio kwa sababu ulishajazwa na Roho Mtakatifu miezi miwili iliyopita, miaka miwili iliyopita, miaka 10 iliyopita.
2 years ago, 10 years ago. We need to be filled by it today.
Tunatakiwa tujazwe na Roho Mtakatifu leo.
And if we were filled by those days,
Na kama ulikuwa umeshajazwa kipindi hicho,
we need to be refilled once again.
tunatakiwa kujazwa tena leo.
There is no graduation for the filling of the Holy Spirit.
Hakuna kuhitimu kwa sala la Roho Mtakatifu.
There is nothing known as graduation for the terms of being filled by the Holy Spirit.
Hakuna kitu kinachoitwa kuhitimu kwa Roho Mtakatifu.
We cannot graduate.
Hatuwezi Hatuwezi kuhitimu.
We can only graduate by the time when we go out of this world.
Tunaweza kuhitimu pale ambapo tutakuwa tumeondoka hapa duniani.
When we go out of this world, now we can say we have graduated.
Na tunakapokuwa tumeondoka hapa duniani, hapo ndo tutasema sasa tumehitimu.
But so far we are in this world,
Lakini kwa sababu bado tuko katika dunia hii, hatujawahi kuhitimu na hatuwezi kuhitimu,
we have never graduated, and we can never graduate because the Holy Spirit is God Himself.
kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
We need to walk with Him and Him together with us.
Tunatakiwa kutembea naye na akae pamoja na sisi
And that is the presence of God in our life.
na uwepo wa Mungu ndani yetu.
Therefore, we need to walk with that presence
Ndio maana tunatakiwa tutembee katika uwepo huo popote tunapokuwepo.
wherever we will be. Whatever we are going to do, we need to remind ourselves that we are being filled by the Holy Spirit.
Chochote tunachokifanya tunatakiwa tujikumbushe kwamba tumejazwa na Roho Mtakatifu.
Remember, the Holy Spirit is there
Kumbuka Roho Mtakatifu yuko pale
to remind you what you are supposed to do
kukumbusha kile ambacho unatakiwa kufanya
and what you are supposed not to do.
na kipi ambacho hutakiwi kufanya.
He is to tell you, do this.
Yeye ni kwa kukuambia fanya hiki, na yuko pale kukwambia usifanye hiki.
And he is there to tell you, don't do this. That is the Holy Spirit.
Huyo ndiye Roho Mtakatifu.
That is the Holy Spirit.
Huyo ndiye Roho Mtakatifu.
He sometimes put conviction in our life.
Kuna wakati mwingine tunapata vishawishi au
He sometimes put conviction in our life.
wakati mwingine analeta hatia katika maisha yetu
For in order for us to go before Him and ask for forgiveness,
ili tuweze kwenda mbele za Mungu na kuomba msamaha.
we need to go before Him
Tunatakiwa kwenda mbele zake na kuomba msamaha
and ask for forgiveness. When we do wrong to somebody,
tunapofanya makosa kwa mtu.
we don't need to wait somebody to tell you that you have done wrong to me.
Hatutakiwi kumsubiria mtu huyo kuja kukwambia kwamba umenikosea.
Sometimes the Holy Spirit can remind you that you have done wrong to this person.
Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba pale ulimkosea mtu yule.
He can remind you that you have done wrong to this person.
Anakukumbusha kwamba ulimkosea mtu fulani.
Therefore, before even he came or she came to tell you that you have done wrong to me,
Kwa hiyo kabla hajaja hata kukwambia kwamba ulinikosea,
you discover that you have done wrong to him or her.
unakuwa tayari umeshatambua ulimkosea mtu huyo.
Therefore, you go to him or her and ask for forgiveness.
Ndio maana unatakiwa kwenda na kuomba msamaha.
That is the Holy Spirit.
Huyo ndio Roho Mtakatifu.
That is to say, the Holy Spirit is very, very important for the saved person.
Hivyo ndio kwa kusema Roho Mtakatifu ni wa muhimu muhimu sana kwa mtu aliyeokoka.
It's very, very important for the saved person.
Ni wa muhimu wa muhimu sana kwa mtu aliyeokoka.
A Christian who is saying that I am saved
Kwa Mkristo ambaye anasema yeye ameokoka, anatakiwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
must be filled by the Holy Spirit. A Christian who is saying that I am going to heaven
Mkristo ambaye anasema anaenda mbinguni
must be filled by the Holy Spirit.
anatakiwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
Therefore, if you are here and you are not yet filled by the Holy Spirit,
Kwa hiyo kama uko hapa na bado haujajazwa na Roho Mtakatifu,
it is your time to be filled by the Holy Spirit.
ni wakati wako kumpokea Roho Mtakatifu.
And be filled by the Holy Spirit not like a comedian,
Na kujazwa na Roho Mtakatifu sio kama mchekeshaji,
but you need to be filled by the Holy Spirit originally.
lakini unatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu mwenyewe halisi.
You know, in these days,
Unajua wakati wa sasa
the comedians are many.
wachekeshaji, waigizaji ni wengi.
People who are copying and pasting are many.
Watu wanaigiza ni wengi.
They are very many.
Wako wengi sana.
We don't need to copy
Hatuhitajiki kuigiza
the way people are speaking in tongues.
vile ambavyo watu wananena kwa lugha,
But the Holy Spirit speaks Himself in you
lakini Roho Mtakatifu mwenyewe azungumze ndani yako
in the way He has accepted to talk to you.
katika namna aliyokubali kuzungumza na wewe, namna aliyokubali kuongea na wewe
The way He can talk to you can be different in the way He can talk to me.
inakuwa ni tofauti na atakavyoongea na mimi.
The way I can speak in tongue
Namna ambavyo nitaongea kwa lugha
can be different from the way you can speak in tongue.
inakuwa ni tofauti na vile ambavyo wewe utanena kwa lugha, kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa kubadilika, ni wa kubadilika.
Because the Holy Spirit is very diversity. He is very diversity. Therefore, you don't need to copy the way people are speaking in tongue.
Kwa hiyo usiige vile watu wanavyonena kwa lugha.
You don't need to become a comedian.
Hautakiwi kuwa mwigizaji.
Ask the Holy Spirit to come.
Muulize Roho Mtakatifu aje.
Let Him come in your life.
Mwambie aje kwenye maisha yako.
Let Him come in your life.
Mwambie aje kwenye maisha yako.
Let you be filled by the Holy Spirit.
Ujazwe na Roho Mtakatifu
Personally.
In the name of the Lord.
Kibinafsi katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When he comes in you,
Anapokuja ndani yako, anapokuja katika maisha yako, anakuambia nini cha kufanya na nini sio cha kufanya.
when he comes in your life, he tells you what to do, what not to do. When we read the book of John
Tunaposoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14
14, verse 26,
mstari wa 26
it says,
inasema,
but the Comforter, which is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he shall teach you all these and all the things to you, whatsoever I had said to you.
lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
He will teach you, he will remind you whatever he told you to do.
Atakufundisha, atakukumbusha yote aliyokukwambia uyafanye.
This is to say, the Holy Spirit is our reminder.
Hii ni kwa kusema Roho Mtakatifu ni mkumbushaji wetu.
He is our reminder. He is your reminder.
Anatukumbusha. Yeye ni mkumbushaji. Pia Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni mwalimu wako, anakufundisha
The Holy Spirit is your teacher. He is your teacher. He can teach you. And he is a very good teacher.
na ni mwalimu mzuri sana.
He knows how to teach.
Anajua namna ya kufundisha.
He knows the approach to teach you.
Anajua ni njia gani aitumie kukufundisha.
He knows how he can teach you.
Anajua namna gani aweze kukufundisha.
The Holy Spirit,
Roho Mtakatifu
he is our eyes too.
yeye ni jicho letu pia.
He is our eye.
Ni jicho letu.
We can use the Holy Spirit to see things which cannot be seen.
Tunaweza kumtumia Roho Mtakatifu kuona vitu ambavyo hatutaweza kuona.
That is the Holy Spirit.
Huyo ndiye Roho Mtakatifu.
And remember, we are the victors against sin.
Nakumbuka
We are the victors, conquerors against sin.
sisi ni wahanga kinyume na dhambi.
We are the conquerors against sin.
Ni washindi wa dhambi.
We are the victors, we are the conquerors against sin.
Sisi ni washindi katika dhambi.
We have stayed enough in salvation.
Tumepokea wokovu.
I said we are the conquerors, we are the victors in salvation.
Nasema kwamba tumeshinda katika wokovu.
We conquer our bodies and the flesh too.
Tunashinda hata miili yetu.
Not because we are so much educated.
Sio kwa sababu tuna elimu.
Not because we have stayed enough in salvation.
Sio kwa sababu tumekaa muda mwingi katika wokovu.
Not because we are so wise.
Sio kwa sababu tuna hekima sana.
And not because we are much known.
Sio kwa sababu tunajua sana.
But we conquer all this because of the grace.
Lakini tunayashinda yote kwa sababu ya neema.
And that grace comes through the Holy Spirit.
Na hiyo neema inakuja kupitia Roho Mtakatifu.
That we conquer whichever kind of the sin.
Kwamba tunashinda kila aina ya dhambi.
We conquer the sin not because of the time we have saved.
Tunaishinda dhambi sio kwa sababu ya muda ambao tumeokolewa.
Not because of the time we have stayed in salvation.
Sio kwa sababu ya muda tuliokaa katika wokovu.
We conquer the sin because of the grace.
Tunaishinda dhambi kwa sababu ya neema.
And that grace comes through the Holy Spirit.
Na hiyo neema inakuja kupitia Roho Mtakatifu.
Therefore, the Holy Spirit will help you to conquer the sin.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia kuishinda dhambi.
You become the conqueror against sin because of the Holy Spirit.
Unakuwa mshindi wa dhambi kupitia Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is very, very important for a saved person.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa mtu aliyeokoka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Even the growth of the church, even the growth of the church
Hata katika ukuaji wa kanisa
depends much
inategemea sana
on the presence and the working of the Holy Spirit.
katika uwepo na matendo ya Roho Mtakatifu.
It depends much on the presence and working of the Holy Spirit.
Ukuaji wa kanisa unategemea sana uwepo wa Roho Mtakatifu na kazi zake.
This is to say, every one of us, every VCC Christian is to seek For the Holy Spirit is to seek to be filled by the Holy Spirit.
Hii ni wa kusema kila mmoja wetu, kila mwana VCC Atafute Roho Mtakatifu. Atafute kujazwa na Roho Mtakatifu.
It doesn't matter that you were filled by the Holy Spirit 10 years ago.
Haijalishi kwamba ulishajazwa na Roho Mtakatifu miaka 10 iliyopita.
We need to be revived once again.
Unatakiwa kuuishwa tena.
We need to be revived and revived and revived.
Tunatakiwa kuuishwa, kuuishwa, kuuishwa.
Being filled once again and filled once again and once again and once again.
Kujazwa tena na tena na tena na tena.
Every VCC Christian is to be filled by the Holy Spirit.
Kila mwana VCC anatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is to become our teacher.
Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu.
The Holy Spirit is to become our reminder.
Roho Mtakatifu awe mkumbushaji wetu.
The Holy Spirit is to make us to conquer.
Roho Mtakatifu awe msaidizi wa kutushindia katika dhambi.
We conquer the sin because of the Holy Spirit.
Tunashinda dhambi kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
We become the victors because of the Holy Spirit.
Tunakuwa washindi kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Receive that power in the name of the Lord.
Pokea hiyo nguvu. Pokea nguvu katika jina la Yesu.
Receive that presence in the name of the Lord.
Pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu. Pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu.
Walk with that power.
Tembea na nguvu hiyo.
Walk with that power.
Tembea na nguvu hiyo.
Wherever you go, walk with that power.
Pale ulipo, tembea na nguvu hiyo.
When you are at your home, walk with that power.
Ukiwa nyumbani, tembea na nguvu hiyo.
When you are at your field, be with that power.
Unapokuwa kazini, tembea na hiyo nguvu.
Be filled. Be filled.
Jazwa, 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 jazwa katika jina la Yesu.
Be filled. Be filled in the name of the Lord. Hello.
Hello.
I am calling upon the Christians to be filled once again.
Ninaita jina la Yesu ili ujazwe na Roho Mtakatifu, ili ujazwe na Roho Mtakatifu, ujazwe na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
To be filled once again. To be filled once again. In the name of the Lord. I love the Holy Spirit.
Nampenda Roho Mtakatifu, nampenda sana Roho Mtakatifu, nampenda sana na nguvu zake, nampenda sana Roho Mtakatifu, nampenda Mungu.
I love him so much. I love that power. I love him so much. I love God. He is for you.
Yeye ni kwa ajili yako.
That power, that power is for your life.
Hiyo nguvu, hiyo nguvu ni kwa ajili ya maisha yako.
That power is to enable you.
Hiyo nguvu ni kwa ajili yako.
Be filled in the name of the Lord.
Ujazwe katika jina la Yesu.
Receive that power.
Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo katika jina la Yesu.
Receive that power. Receive that power. Receive that power. Receive that power. In the name of the Lord. Stand on your feet.
Asante. Simama kwa miguu yako.
Be filled by that power in the name of the Lord.
Ujazwe na nguvu hiyo katika Bwana Yesu.
Welcome, Pastor.
Karibu mchungaji.
Ni kweli mwalimu ametumia muda vizuri.
It's true that our teacher has managed the time.
Kwa hiyo amepiga muhuri kile alichokisema.
He has stamped what I've said.
Ni muhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
It's very important to have the Holy Spirit in our lives.
Amesema Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu.
He has said Holy Spirit is our helper.
Roho Mtakatifu amesema ni mwalimu.
Holy Spirit is our teacher.
Roho Mtakatifu amesema ni mfariji.
He is our comforter.
Ni asili ya nguvu.
He is the source of the power.
Ni kiongozi katika maisha yetu.
He is the leader in our lives.
Wale wanaoendesha magari,
For those who are driving cars,
akifika mahali kuna taa tatu,
when you are there and there is the light,
unakuta kuna taa tatu.
there are the three traffic lights.
Taa moja ni nyekundu,
One light is the red one,
inakuambia simama.
tells you to stop.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako kuna vitu anakuambia acha.
When the Lord Holy Spirit is inside you, he tells you not to do this.
Lakini wakati mwingine kuna rangi ya njano.
But sometimes there is a yellow color.
Hiyo rangi ya njano inakuambia subiri.
The yellow color tells you to wait.
Wengine hawana subira katika maisha. Roho Mtakatifu analeta subira.
There are some people who do not have that passion. You have to be patient because the Holy Spirit is in you.
Lakini kuna taa ya kijani.
But there is a green light.
Ukishaona taa ya kijani, Roho Mtakatifu anakuambia songa mbele, hakuna tatizo.
When you see the green light, Holy Spirit says that you are permitted to do that.
Kwa hiyo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu.
So we need the Holy Spirit
Hebu kwa dakika chache basi.
for the few minutes,
Dakika mbili.
for the 2 minutes.
Mwambie Roho Mtakatifu uingie katika maisha yangu.
Tell Holy Spirit to come in your life.
Ninakuhitaji.
I need you.
Naomba unijae kuanzia sasa.
I want you to fill me now.
Hebu omba kwa dakika chache.
Please pray.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu Ambaye ametolewa kwa ajili ya kila anayekuamini. Asubuhi ya leo tunapokea kwa imani na kila mmoja akaongozwe na yeye. Baba, asante kwa neno lako na asante kwa mambo yote ambayo umeyafanya wakati huu asubuhi hii. Tunalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya mhubiri, asante kwa wote waliopokea maneno haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.